Naitwa Tamari Mndeme, ni wakili wa serikali mkuu, niko ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Kama unavyotuona hapa pamoja na wenzangu, mawakili wenzangu kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na taasisi zingine za serikali, tuko hapa kwenye uwanja wa Tangamano kuwahudumia wananchi. Na ninachoweza kusema ni kwamba tangu tulivyoanza pale Jumatatu kuwahudumia wananchi, kadri siku zinavyoenda ndivyo watu wanaongezeka kufika kwenye viwanja hivi. Ukiangalia idadi ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano zinakuwa tofauti na leo. Leo tumepata wananchi wengi zaidi ambao tumewahudumia, ambao wanakuja na matatizo mbalimbali, lakini walio wengi matatizo yao ni yale yale ya ardhi, kuhusiana na mirathi wengine, na chache tunapokea kuhusiana na masuala ya ndoa, ajira, nazo pia tumeweza kuzipokea. Lakini ninachoshukuru ni kwamba wananchi wa hapa ni wasikivu, kwa sababu wako ambao walifika siku ya kwanza na ya pili, tukagundua kwamba wana changamoto ambazo zinahusiana na masuala yenye nyaraka mbalimbali. Kwa hiyo tukawasikiliza na tukawasiliana na mamlaka husika ambazo wana mgogoro nazo, na wengine tukawaambia wawasilishe hizo nyaraka ambazo tulikuwa tunaziona kwamba zitatusaidia sisi kuwapa ushauri madhubuti. Kwa hiyo walio wengi wameweza kuziwasilisha na tumeendelea kusikiliza mashauri yao, na wako ambao wengine tumeyamaliza kabisa, lakini kuna mengine ambayo huenda tutaachia kamati ili baadaye waweze kuendelea nao. Na wako wengine pia tumewaelekeza kwenye taasisi husika ambazo wataweza kumalizana na migogoro yao. Na kingine ambacho nimekiona hapa, kwa mfano taasisi ambazo zilikuwa zina migogoro na wananchi, tunapowapigia simu na wengine tunawatumia barua za wito, wanafika kwenye viwanja hivi na tunaweza kukutanisha pande zote mbili na kujua uhalisia wa tatizo na tunaweza kulitatua. Kwa hiyo hili mimi nimeona kwamba ni jambo ambalo ni la kuigwa kwa sehemu zingine, kwamba pale ambapo tunapowaomba wananchi kuwasilisha nyaraka zinazohusiana na migogoro au changamoto zao, wasione ni usumbufu, ila lengo ni zuri na lengo ni kwamba hatuwezi tukatoa ushauri ambao ni nusunusu bila kujiridhisha, na hasa swala linapohusiana na nyaraka. Ili la ndoa la wale waliorudiana limetokea jana. Kwetu sisi tunaona ni mafanikio, na hii ndio tunayoendelea kuwashauri wananchi kwamba wasisite kufika kwenye viwanja hivi pale wanaposikia kuna ushauri, sababu lengo sisi ni kuhakikisha kwamba watu wanaridhiana, watu wanatoka kwenye migogoro na mwisho wa siku wanafikia kwenye makubaliano ambayo walihitilafiana kwa muda mrefu. Na leo nimeambiwa kwamba pia wamefika kwenye viwanja hivi na niliwaona jana wakati wanapiga picha. Kwa hiyo kuna muda nimeona nikaona kwamba nasikia wameshasaini hiyo hati ya makubaliano. Kwa hiyo hii imesaidia kwa sababu lengo ilikuwa ni kuwasaidia wao na hasa watoto, kwa sababu wale wana watoto. Kwa hiyo tuliangalia zaidi maslahi ya watoto na tumejiridhisha kwamba wamesameheana, kwa sababu wakati mwingine sio tuone tu kwamba wamekubali kwenda pamoja kwa sababu sisi tumezungumza, lakini wale wamekubaliana kwenda kuendelea kuishi pamoja kwa sababu wamesameheana na wao wenyewe wamesema kwa midomo yao na hata kwa kuwaangalia. Jana walivyokuwa na leo ilikuwa ni tofauti kabisa. Inaonekana kabisa ni watu ambao walivyoondoka hapa jana basi waliendelea kuelewana, na leo walivyokuja walikuja na nyuso tofauti na jana ambavyo niliwaona. Na kwa siku hizi zilizobaki naendelea kuwasihi wananchi wa Tanga kwamba wasisite kufika kwenye viwanja hivi. Sisi mawakili wa serikali tuko hapa kwa ajili ya kuwahudumia na tuko hapa kuwapa ushauri madhubuti na kwa weledi mkubwa, kwa sababu tumesheheni mawakili kutoka taasisi mbalimbali na changamoto tunazitatua hapa. Na hata pale inapotokea kwamba kuna taasisi imetajwa na wakili wake au mwanasheria hayuko hapa au afisa aliyetajwa hayuko hapa, tumekuwa tukiwasiliana nao kwa barua za wito na wengine tunawapigia simu, lakini wanaitikia na wanatupa ushirikiano. Kwa hiyo hili tunawapongeza sana wananchi wa Tanga kwa jinsi ambavyo wanaendelea kutupa ushirikiano katika shughuli hii.